Akiongea eneo la tukio, kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga amesema ajali hiyo imetokea majira ya mchana na kwamba chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi, ambapo dereva wa basi hilo amekimbia na jitihada za kumtafuta zinaendelea.
Hili ni basi la Hoka Company Limited namba T 823 ASF linalofanya safari zake kati ya Bariadi na Meatu. Leo majira ya saa 8 dakika 20 mchana katika njia panda ya Bariadi Butiama kuelekea Meatu, basi hili limepata ajali na kuanguka. Kuna watu kadhaa wamejeruhiwa, lakini tayari jeshi la polisi limefika hapa na kuweza kuwakimbiza hao majeruhi hospitali.
Kwa upande wao, baadhi ya majeruhi waliokuwemo katika basi hilo wamesema basi hilo lilikuwa limebeba abiria wengi na mizigo na kwamba lilikuwa mwendo kasi, na walipofika kwenye kona dereva alishindwa kulimudu na ndipo lilipopinduka.
Baada ya kumaliza mahemezi yangu, nikajiandaa kwenda nyumbani, nikaingia kwenye basi. Nimeingia kwenye basi hivi, basi likaanza kutoka stendi linakimbia. Nilipofika kwenye kona, nasikia tu basi limedondoka.
Watu wanakuja, mimi nilikuwa kiti cha nyuma ya dereva. Wakati anakata kona, ghafla tu ikaenda upande wake, nikasikia kama kitu kimekatika hivi. Basi sikujitambua tena, sasa nikawa nimelaliwa na watu wengi.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji Jumanne Manyama amekiri kupokea majeruhi hao, ambapo amesema hawezi kutoa idadi yao kwani walikuwa wanaendelea kupata matibabu na kwamba hakuna mtu aliyekufa, na ameahidi kutoa taarifa zaidi kuhusu hali za majeruhi hao. Hata hivyo, baadhi ya abiria waliosafiri na basi hilo asubuhi wamesema kuwa basi hilo lilitaka kupata ajali majira ya asubuhi wakati likitoka Meatu kuja mjini Bariadi, ambapo wameiomba serikali kuyafanyia ukaguzi magari ya abiria kabla hayajatoka stendi. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Beres China, ITV.